Japo mimi sio mzuri kwenye lugha ya Kiswahili, lakini kuna jambo moja nataka nikukumbushe. Jaribu kutonunua urafiki, kwa sababu mimi ni rafiki wa fulani, basi na wewe unataka kuwa rafiki yake, au mimi ni adui wa fulani, basi na wewe unataka kuwa adui yangu pia, au wewe unataka kuwa adui wa yule ambaye mimi ni adui yangu, kwani mambo yanaweza yakakutokea puani. Leo nina habari njema, inaweza kuwa kwako au kwa mtu mwingine, kwani mwanamuziki Harmonize na Rayvanny wamemaliza tofauti zao, tunaweza kusema, au wameamua kuleta amani pamoja, si ya kimuziki tu, huenda pia ya kuwa kama ndugu kama walivyokuwa zamani walipokuwa pamoja kwenye lebo ya WCB. Kipindi Harmonize alivyokuwa WCB alikuwa anapatana sana na wasanii wenzake waliokuwa wamesainiwa kwenye lebo hiyo, lakini baada tu ya kuondoka kwenye lebo hiyo alitengeneza maadui wengi, na Rayvanny alikuwa ni mmoja wa watu ambao walitofautiana naye mpaka ikafikia hatua ya kuweza kuunfollowiana, yani kila mmoja alimunfollow mwenzake. Na ilikuja ikadhihirika pia Harmonize aliposhare ukweli kwamba Rayvanny alikuwa anamsnitch bosi wa lebo ya WCB ambaye ni Diamond Platnumz. Wawili hawa siku ya leo wameleta habari za kushtukiza kidogo, kwani siku za nyuma Harmonize alimfollow Rayvanny kwenye ukurasa wa Instagram, lakini leo Rayvanny amemfollow back. Hii ni kuonesha kwamba sina kinyongo, sina tofauti na wewe, ni amani amani. Tutegemee mengi, huenda kutakuwa na surprise juu ya wema ambao wawili hawa na amani wameitengeneza siku ya leo. Huenda watakuja na kitu cha pamoja kitakachoshitua sana ulimwengu. Ikumbuke kwamba Rayvanny miezi kadhaa iliyopita alitangaza rasmi kutoka kwenye lebo ya WCB, au ndio mpango wa yeye kuchukua madini kutoka kwa Harmonize kwamba ni kwa jinsi gani anaweza kusurvive mtaani. Dondosha komenti yako hapo. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment YouTube channel ya Nac Media. Lakini pia kumbuka kushare kwa rafiki, ndugu, jamaa video hii na video nyingi sana za taarifa mbalimbali za Nac Media.